Tafsiri sahihi ya neno, tafsiri sahihi ya ubatizo. Tafsiri sahihi ya ubatizo. Wako watu wengi watajikuta wako motoni kwa kupuuza swala linaloitwa ubatizo. Ubatizo katika Biblia ni miongoni mwa masomo muhimu sana yaliyofundishwa mwanzoni sana mwa mtu anapokuwa ameokoka, yalikuwa yanafundishwa katika kanisa la kwanza. Kwa mfano, katika Waebrania sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, yaliitwa mafundisho ya kwanza. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena kwa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na kwa kuwa na imani kwa Mungu na wa mafundisho ya mabatizo. Na wana mafundisho ya batizo mbalimbali yalikuwa ni miongoni mwa mafundisho ya mwanzo, na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Hivyo hakuna namna yoyote ya kupuuza swala hili la ubatizo. Ni swala la muhimu, ni swala lenye uzito mkubwa sana katika Biblia. Wako watu kwa kupuuza swala la ubatizo siku ile ya mwisho, Mungu atawapuuza vile vile. Mungu wakati wote huwa anataka tumpe mioyo yetu, na tusipompa moyo wetu Mungu hawezi kuwa upande wetu. Mithali 23 mstari wa 26, mwanangu nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mungu anataka tupendezwe na njia zake, na moja ya njia yake ni ubatizo. Ni ubatizo. Malaki sura ya 2 mstari wa 9. Malaki sasa sura ya 2, Malaki 2:9, Biblia inasema yafuatayo. Malaki 2:9, kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa. Kama tukipuuza njia za Mungu, Mungu atatufanya tudharauliwe vile vile. Nimewafanya kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Kama tusiposhika njia zake, tusipopendelea kushika maelekezo yake, Mungu atatufanya kuwa kitu cha kudharauliwa milele na milele. Sio tu duniani, lakini atatufanya tupuuzwe. Atatuweka mbali siku ile ya hukumu, atatuweka mbali siku ile ya mwisho. Zekaria sura ya 3 mstari wa 7, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Wale watu ambao hawataki kushika njia za Bwana, siku ya mwisho Mungu hatatoa nafasi ya wao kuweza kumkaribia mbinguni. Hawatakuwa na nafasi ya kukaa na Mungu kule mbinguni. Ndugu yangu, ni muhimu kujua wako watu wengi wako jehanamu ya moto sasa, ni kwa sababu wamepuuza habari ya ubatizo. Na watu walioko motoni wanatamani atoke mtu kutoka jehanamu ya moto, wanatamani sana afufuke mtu kutoka motoni aende akawaambie, lakini hakuna mtu atakayetoka motoni na kuweza kuambia. Ukishaingia motoni ni basi tena milele, hauwezi kutoka huko. Hata watu wote wanaotajwa kufufuka katika maandiko, watu wote wanaotajwa kufufuka duniani, hakuna aliyefufuka aliyekwenda motoni. Wote wanaofufuka ni wale waliopata nafasi ya kuingia mbinguni. Ukishaingia motoni upati nafasi ya kufufuka. Katika Luka sura ya 16 mstari wa 24 mpaka mstari wa 29 kuna habari hapa. Mtu mmoja tajiri alikuwa amekufa, alikuwa hajaokoka, akajikuta yuko motoni. Mtu mmoja maskini ambaye alikuwa ameokoka, alipokufa akaenda mahali pazuri, akaenda peponi. Alipoenda peponi, yule mtu aliyekuwa motoni alipoangalia juu akamwona Lazaro akiwa yule tajiri yuko kwenye mateso, yule maskini anafarijiwa, yuko anapata raha, yuko karibu na Ibrahimu. Yule tajiri akalia akamwambia Ibrahimu, naomba mtume Lazaro aende akapeleke habari kwa ndugu zangu, ili na wao wasifike mahali hapa pa mateso, wasifike kwenye mateso. Watu walioko motoni wanatamani atoke mtu jehanamu ya moto, wanatamani atoke mtu motoni aje kuambia watu huku, ili hao watu walioko motoni, walioko huku duniani wasifike kule motoni, kule waliko wale ambao wanachoma moto. Kimsingi watu walioko motoni hawataki mtu yoyote aliyoko duniani aende motoni. Katika Luka sura ya 16, labda nisome mstari wa 19 mpaka mstari wa 29. Utaona Nini kinasemwa? Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa akaja akamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Mtu yuko motoni anaomba ndugu zake wasiende kwenye mateso. Yaani kama ni motoni kuchomwa, nichomwe mwenyewe, ndio anachomaanisha, nichomwe mimi, lakini ndugu zangu wasije hapa. Anatamani mtu atoke aende akahubirie wale watu wasiweze kufika mahali ambapo anateswa. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize wao. Nao wasikilize wao. Musa na manabii walikuwa ndio wahubiri wa nyakati zile za zamani. Leo hayuko Musa, hayuko Ibrahimu, hayuko nani, wako watumishi wa Mungu. Wako watumishi wa Mungu ambao wanasema kweli leo, na kweli hii ndio anakuletea habari ya ubatizo. Ukipuuza, ipo siku utajuta, utalia na kusaga meno. Mstari wa 30 anasema, yule mtu aliyekuwa motoni akawa anasema, akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Ibrahimu akasema, mstari wa 31, akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, wasiposikia wachungaji hao, wasiposikia wainjilisi hao, wasiposikia mtumishi huyo, hawatashawishwa, yani hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Mtu leo akifufuka kutoka motoni, wanadamu ni wabishi, atasema wewe umefufuka wapi? Muongo, tapeli mkubwa, hujafufuka. Watu ni wabishi, hawataki kusikia. Moja ya kitu sasa ambacho kitawafanya watu wengi kwenda motoni, moja ya kitu ambacho kitawafanya watu kwenda jehanamu ya moto ni habari ya ubatizo. Wako watu maelfu wamepuuza swala hili. Wako watu wengi wamekataa swala hili. Lakini ni wajibu wetu sisi kuchunguza kile kilichoko katika kitabu chake Bwana. Hatupaswi kufuata tu kwa sababu mchungaji wetu ametuambia hakuna umuhimu wa kubatizwa, kwa sababu askofu wetu amesema katika dhehebu letu hakuna kubatizwa. Je, tumsikilize nani? Je, tumfuate nani? Tunapaswa kuchunguza katika kitabu cha Bwana. Kitabu cha Bwana kiko hapa, kinaitwa Biblia. Isaya 34 mstari wa 16, Biblia inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Ni wajibu wako, ni wajibu wetu kusoma katika kitabu cha Bwana. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Tutafute katika kitabu cha Bwana, si vinginevyo. Tusitafute kwenye njia nyingine wa yote. Tusisikilize mtu awe yote. Kila ambaye anasema Mkristo, Biblia inamtaka kuwa mtii. Petro kwanza 1:14, tunaitwa wana wa kutii. Adamu na Hawa hawakuua. Adamu na Hawa hawakutoa mimba. Walikula matunda tu waliokatazwa wasiale. Kwa kukosa utii, Mungu aliwafukuza katika bustani ya Edeni. Sawa sawa na Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 19. Na kwa kukosa utii, sisi nasi tutafukuzwa. Moja ya kipimo cha kwanza cha utii mtu anapokuwa ameokoka, kipimo cha kwanza cha utii mtu anapokuwa ameokoka ni jaribio la kwanza la kuenda kubatizwa. Ndio mtihani wa kwanza wa kubatizwa. Ni muhimu kwetu kufahamu. Biblia inatutaka kuenenda vile vile kama Yesu Kristo alivyoenenda. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6 inaeleza hivyo kwamba tunapaswa kuenenda vile vile kama Yesu Kristo mwenyewe alivyoenenda. Yesu alifanyaje? Tutakwenda kujifunza hapo mbele. Sasa swali, nini tafsiri sahihi ya neno ubatizo? Ubatizo ni nini? Ubatizo unatokana na neno la lugha ya Kiyunani ambalo linaitwa baptizo, na tafsiri ya neno hilo baptizo maana yake tosa au zika. Ndiyo tafsiri ya neno ubatizo, tosa au zika. Mtu anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, anahesabika amekufa katika habari za dhambi.
Na akishakuwa amekufa katika habari za dhambi, hakuna maiti inayoachagwa barabarani. Mtu akishakufa anachotakiwa ni kuzikwa, na ndipo sasa anatakiwa kwenda kutoswa. Hiyo ndiyo tafsiri ya neno ubatizo. Angalia Biblia yako, nisiseme mimi. Angalia Biblia yako sasa. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Angalia tafsiri ya ubatizo, sio tafsiri yangu, tafsiri ya Biblia. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Naona ubatizo unavyohusiana na mauti. Basi tulizikwa. Ubatizo, angalia tafsiri yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Ubatizo ni kuzikwa. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Nimesema mtu anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, anahesabika kufa katika habari za dhambi. Paulo mtume anasema katika Galatia sura ya 2 mstari wa 20 kwamba labda tusome mstari huo, Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, Wagalatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kristo ndiyo yuko hai. Kwa maneno mengine, mimi niko hai boshen tu mwilini, lakini kiroho mimi nimekwisha kufa. Kama mtu amekufa, maana yake ishara ya kwanza ya kupima kwamba kweli mtu huyu ni maiti, anapaswa azikwe. Na anazikwa wapi? Anazikwa kwenye kaburi la maji, ambalo kaburi hilo la maji ni mfano wa kuzikwa kwake Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo aliposulubiwa akafa, mtu anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, anasulubiwa na hatimaye kufa. Na kama anasulubiwa hatimaye kufa, sasa akiwa amekufa, kama Yesu Kristo alivyokuwa amekufa, Yesu alienda kuzikwa, na mtu huyu aliyekufa siku ambapo anaokoka anatakiwa kwenda kuzikwa. Sasa anazikwa katika kaburi la maji, na kwa kuzikwa huko anakuwa ana mfano au anaunganika na mfano, anaunganika anaunganika na Yesu Kristo kama Kristo Yesu alivyozikwa, na yeye anaunganika naye. Anaunganika naye katika kaburi la maji. Kaburi hilo la maji ni mfano sasa wa kuzikwa kwake Yesu Kristo. Nirudie tena sasa. Na anapozamishwa katika maji, anapozamishwa katika maji anahesabika amezikwa. Anapoibuka kutoka katika maji anahesabika amefufuka. Kama Yesu Kristo ambavyo alizikwa akafunikwa kabisa, mwili haukuwa nje, na huyu mtu anazamishwa, mwili wote unazama ndani. Na anapochomoka sasa kutoka katika maji anahesabika vile vile sasa amefufuka kama Yesu Kristo alivyokuwa amefufuka. Nirudie tena Warumi 6:3 mpaka mstari wa 5. Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye. Unapozamishwa katika maji unakuwa unaambatana na Kristo Yesu katika roho, kwamba unazikwa pamoja naye. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa kumbe tunapobatizwa kwa maana ya kutoswa katika maji, maana yake tunaunganika na Yesu Kristo. Na kuzamishwa katika maji ndio mfano wa maziko ya Yesu Kristo. Kama Yesu alivyokufa akazikwa, na sisi tumekufa katika roho, lazima tuzikwe. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka, yani kama Yesu alivyochomoka kutoka katika kaburi, ndivyo na sisi tunaibuka katika maji vivyo hivyo. Kama Kristo, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake. Kumbe ubatizo ni mfano wa mauti ya Kristo Yesu, ni mfano wa maziko ya Kristo Yesu. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Maana yake ni nini? Kama mtu hakubali kubatizwa kwa tafsiri hiyo sahihi, hawezi kufufuliwa siku ile mwisho. Hapa anamaliza anasema, Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Andiko jingine, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Bado inaendelea kusisitiza ubatizo ni kuzikwa, ubatizo ni kutoswa. Warumi 2:12. Amini Wakolosai, samahani, Wakolosai 2 mstari wa 12 inasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo na katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Kumbe ubatizo ni kuzikwa. Kama tumeokoka manake tulikufa, na kama tumekufa kweli sisi ni maiti, lazima tuzikwe. Na kama tukigoma kuzikwa, tukikataa kuzikwa kwa njia ya ubatizo, maana yake hatujawahi kuokoka, hatujawahi kufa katika roho. Sio hilo tu, Yesu Kristo mwenyewe katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 16, maandiko anasema alizama katika maji akapanda juu. Maana yake alizamishwa katika maji alafu akachomoka juu. Hakuna ubatizo wowote popote ambapo ulibatizwa kwa maji machache. Yohana mwenyewe katika Yohana sura ya 3 mstari wa 23 alibatiza sehemu nyingine, na hapa haikuwa tu katika mto Yordan kama watu wengine wanavyosema ni lazima kuwe na mto. Sio kweli, mahali kokote kwenye maji mengi unaweza ukabatizwa. Yohana sura ya 3 mstari wa 23. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, kulikuwa na maji mengi na watu wakamwendea wakabatizwa. Sio hilo tu, Yesu Kristo akaondoka duniani akiwa amewachia wanafunzi wake agizo kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mwisho wake wanafunzi wakaanza injili, wakawa wanabatiza watu. Sasa hatimaye akapatikana mwanafunzi mmoja katika kanisa la kwanza anaitwa Filipo. Filipo naye akakutana na mtu ambaye naye akaamini habari za Yesu, akataka kubatizwa. Alibatizwaje mtu huyo? Matendo ya Mitume 8:27 hadi 39. Naye akaondoka akaenda mpaka akaenda mara akamwona mtu wa Kushi. Kushi ni Kiswahili kingine kinachomaanisha Ethiopia. Toashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelewa haya unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyokimya mbele zake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, nabii huyu anasema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa akiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Anaposema wakafika mahali penye maji, maana yake ni kwenye ardhi kuna maji. Inawezekana kulikuwa ni mto au dimbwi au bwawa vyovyote vile, au ziwa vyovyote vile. Yule towashi akasema, tazama maji haya ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini. Wakateremka ni kwenye ardhi, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, alibatizwa kwenye maji mengi, kwenye bwawa hapo. Na huyu mtu anaonekana wakapanda kutoka kwenye maji. Maana yake huyu mtu alizama. Neno kupanda maana yake alizama kutoka kwenye maji, akachomolewa kutoka kwenye maji. Kwa hiyo issue sio mto au vyovyote, yanayohitajika ni maji mengi. Kwa ubatizo maana yake ni kutoswa au kuzikwa. Na mtu alipokuwa ameokoka ilikuwa ndio mtihani wa kwanza wa kupima utii wake kwamba kweli kama ameokoka maana yake amekufa, na kama amekufa lazima azikwe. Kama hakubali kuzikwa maana yake hajaokoka. Swali la kukuuliza, wewe umebatizwa? Wewe umebatizwa?
Sio hilo tu, hatuna budi kufahamu maana ya ziada kuhusiana na kubatizwa. Ubatizo ni tendo la kutimiza haki yote. Kila aliyeokoka ni mwenye haki, lakini hajatimiza haki yote, ila aliyebatizwa ndiyo anahesabika ametimiza haki yote. Kwa hiyo kama mtu unasema umeokoka na hujabatizwa, hujatimiza haki yote. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 16. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa nawe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kumbe ubatizo ni tendo la kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Jambo jingine la kufahamu, je, kuna aina ngapi za ubatizo? Ziko batizo za aina nyingi. Ziko kwa takribani 6 aina za ubatizo. Kuna ubatizo wa kwanza unaitwa ubatizo wa Musa. Huwa hautuhusu sisi wa Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza unaitwa ubatizo wa Musa. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza mpaka